Kwa hiyo hiyo ndo demand, nadhani tutakuwa tumeshaielewa wote. Nakuja kuanza kuielezea supply level. Kwa maana hiyo, ngoja huu mfano tugeuze huu. Supply level inakuwa pale ambapo bei imeshuka kwa nguvu sana, na hiyo ndo maana hasa ya supply. Supply tunakuwa tuna price ina sell kwa nguvu sana, na hiyo ndo inaitwa aggressive selling. Kwenye supply tunapata aggressive selling, seller wanasell kwa nguvu. Huku kuanzia mwanzo huku, hii huku, ngoja nichore ni close hapa. Hii tunaiterm kama aggressive selling hii, kwa sababu seller walikuwa wanasell kwa nguvu na zile movement zao ambazo tunaziita push phase au impulsive move zilikuwa ni ndefu na kubwa, alafu retracement ambazo kwenye soko hili linaloshuka retracement inafanywa na buyer, wanunuzi, retracement ni ndogo mno. Maanake hii inatuonyesha kwamba resistance ilikuwa ndogo wakati seller wanaishusha bei, walikutana na kikwazo kidogo kutoka kwa buyer, na ndio maana wakafanikiwa kuishusha kwa nguvu sana. Aidha walikuwa wana nguvu, wako very powerful kiasi kwamba buyer wakashindwa kuwazuia. Ndio maana unaona wanaishusha kwa nguvu, wanakutana na rejection inakuwa ndogo. Hiyo ndo maana tunasema kwamba hii ni aggressive selling. Nikuandikie tena hapo haya maneno aggressive usiyasahau, kwa sababu ndo yanayoiendesha hii nani aggressive sell. Hii aggressive sell hii ndo inayotuletea, tukiona sehemu kuna aggressive selling, hiyo sehemu ndo tunaimark kwamba hii level ni level ya supply. Ngoja nichore hapa, niweke hizi alama zangu. Hii level tutaimark kwamba hii ni supply level. Kwa nini? Kwa sababu nimeona aggressive selling. Vivyo hivyo kwenye level ya demand huwa tunaimark hii level ni level ya demand kwa sababu tunaona aggressive buying. Kwa hiyo kama umenielewa vizuri hapa, demand na supply tunazungumzia aggressive buying na aggressive sales kwenye demand na supply, tunavyokuwa tunazitafuta hizo sehemu au maeneo ambapo tunaamini kwamba hii ndo sehemu ya demand na supply. Hebu ngoja tuende kwenye chart, maana tusiongee sana. Twende kwenye chart tukatafute demand na supply kwenye chart hapa. Ngoja nifute haya kwanza, siku confuse. Haya, ngoja tuende. Sheria ya kwanza, lazima uwe kwenye time frame kubwa. Demand na supply yenye nguvu au yenye maana, yenye mantiki unaipata kwenye time frame kubwa. Na time frame kubwa, kama una trade every day au day trader, manake time frame yako kubwa wewe ni kuanzia one day ama 4 hours. Kwa hiyo ta switch hapo kuja kwenye time frame ambayo hiyo ya one day. Hapa kwenye time frame ya one day sasa ndo nitakuja kutafuta hizo sehemu, nitaangalia soko langu, na sio kwamba lazima ziwepo. Sometimes soko linaweza kawa kwa muda mrefu limetembea kwenye ranging, hauwezi kupata hizo aggressive buying au aggressive selling na kuzipata hizo zone. Lakini ngoja tu zoom in tuone aggressive selling hii hapa hii, na unatakiwa uwe na uwezo wa kuzi-identify kwa macho. Hii ni aggressive selling kiasi kwamba hiyo aggressive selling iliyotokea hapo, kama price ikija kureact tena katika hili eneo, ikija kwa mfano kama hapo, mara nyingi huwa tunafanya hivi, price inaisubiri ikija kureact katika hili eneo hili, ikaanza kunionyesha hizi sign hizi, tayari najua kabisa inaweza ikaenda hivi. Hizi ndo zinakuwaga prediction zetu za hili soko la namna hii, hii level. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii level ya supply tayari tunakuwa tushaiona huku, tushaona kwamba aggressive selling ilitokea wapi. Yeah, hii ni aggressive selling ilitokea hapa, ambayo hiyo aggressive selling ndio inatutengenezea supply level, zinaitwa zone.
Unaona? Namna hiyo, hii zone yetu ukishakuwa umeimark kama hiyo, basi unacheza nayo tu. Sasa hapa ndo ndio maana kuna somo mwishoni kabisa, ukishafundishwa utakuja kufundishwa kuhusiana na trading psychology. Kwenye psychology ndo kuna mambo yote, discipline na vitu kama hivyo, jinsi ya kutokuwa na FOMO, fear of missing. Unaona ile kwamba nimeshapitwa na hii trade, nimechelewa. Hivyo vitu vyote tutakuja kuvisoma huko mbele. Umeona? Lakini kwa kukupa tu kidogo ni kwamba ndio maana unaonaga mentors wengi wa forex waga wanasisitiza watu wawe na uvumilivu na watu wawe wanafanya trading kulingana na jinsi inavyotakiwa kufanywa. Kwa mfano kama hapa umeshaona setup kama hii, manake huwezi kulazimisha kusell hapa ilipo sasa hivi price hapo. Umeona? Ili wewe usell utatakiwa usubiri price ije react katika maeneo yake ambayo ikireact itasababisha movement. Umeona? Na maeneo hayo ni kwenye maeneo ya supply zone ambapo before bei ili react hapa, ili react ikasell kwa nguvu. Umeona? Hiyo ni aggressive selling. Yaani hapo uhitaji kuuliza wala nini. Unaona kabisa resistance ilikuwa ni ndogo. Price imedrop, imesell hadi huku chini kabisa huku. Unaona? Alafu hiyo imeanza tena kushoot, imeshoot, imepanda, imekuja hapa, imetengeneza ranging hapa. Hii ni ranging. Yaani mark hapo. Imekuja hapa ikatengeneza ranging kwa muda mfupi. Unaona? Ya tuipe rangi nyingine ile. Imetengeneza ranging hiyo, alafu unaona hapo hapo hii ndo nimeweka mimi sasa. Hizi ni prediction zangu mimi. Kwa hii ni setup yangu mimi kwamba ikifika hapo nitapenda zaidi kusell hapa. Kwa hiyo nitaingia short, nitaweka trade yangu itakuwa maeneo hayo. Nita target huku chini, nitaweka stop loss maeneo haya, then naingia kwenye trading. Kwa nini nitafanya maamuzi haya? Nitafanya maamuzi haya kwa sababu ya hichi kitu ninachowafundisha leo, demand na supply, kwa sababu supply imenisaidia mimi kuweza kulifahamu au kuifahamu sehemu ambayo kuna possibility bei inaweza ka react tena ikifika kwenye hiyo sehemu, kwa sababu ilisha react before kwenye hiyo sehemu. Na sehemu hiyo ni sehemu gani? Ni hapa kwenye supply zone, bei ilisha react. Lakini pia siri nyingine ambayo ipo nyuma ya hii strategy ama hii mbinu ni kwamba niliwagusia kwamba hao ma big banks au mabenki wakubwa ambao ndo matrader wakubwa pamoja na hayo makampuni mengine makubwa huwa wananunua au wanauza kwa mafungu, kwa sababu wenyewe wana mitaji mikubwa sana. Kwa hiyo wamezuiliwa wasitumie mtaji wao mkubwa kwa mara moja, kwa sababu wakifanya hivyo wanaweza wakasababisha soko likapoteza direction kabisa. Wakiweka hiyo mitaji yao kwa jinsi ilivyokuwa mikubwa, wanaweza wakasababisha bei ikasell tu, hata yani ikasell kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba soko lenyewe la hiyo bidhaa lika collapse, au bei inaweza ikapanda ikapanda kiasi kwamba isiendane hata na thamani ya hicho kitu chenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hawa ma big player wameachiwa huru wafanye wanachotaka. Lakini kutokana na regulation zilizopo kwenye mambo ya financial institution, wanalazimika waingie kwenye oda kwa mitaji midogo midogo, kwa mtaji kidogo kidogo. Na wanaingiaje kwenye oda kwa mtaji kidogo kidogo? Ndo kama nilivyokuambia, kama wana bilioni 10. Huu ni mfumo ambao huwezi kupata hii siri sehemu nyingine hii. Kwa hiyo unatakiwa usikize kwa makini sana. Kama wana, ngoja tuchukulie mfano rahisi ili tuelewe. Wana milioni 10, 10 millions, na wanataka kusell soko hili labda USD card wanataka kuisell na mtaji walionao ni milioni 10. Wanachokifanya, hawaingii hapa kuja kusell na milioni 10 yote. Hawafanyi hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo watasababisha soko linaweza likasell, yani likasell kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba lika collapse kabisa, yani likashuka bei kiasi kwamba watu wengine wasiingie hata kubuy, kwa sababu wana mitaji mikubwa wa watu kama ninavyowaambia, wana matrilioni na matrilioni ya pesa ambazo wanazitumia kwenye masoko ya kimataifa. So wanayo hii milioni 10, wanachokifanya wanafanyaje? Wanaingia kwenye trade nusu nusu, wanaingia kwenye trade kidogo kidogo, wanaingia kwenye trade, wanaweza wakaingia hapo mwanzoni wakaingia na milioni 3.
Wakasell hapa na milioni 3. Huu ni mfano tu, lakini wanakuwa wanatumia hela nyingi. Wakasell na milioni 3 hapa. Umeona price itaenda upande wao, kwa sababu lazima iende upande wao, kwa sababu wao mtaji wao una uwezo wa kusababisha soko likashake au likaenda direction. Kwa hiyo wakiweka, na ndio maana hii ni sign kwamba hawa ni mabenki. Hii aggressive kuishusha bei aggressive hivi ni tabia hao mabenki, ndio wana uwezo huo wa kuishusha bei kwa nguvu hizo bila kukutana na resistance, au hata wakikutana na resistance wanakuwa wako very powerful kiasi kwamba wanazivunja zile resistance za seller, za buyer I mean, hapa kwa sababu soko linashuka. Umeona? Kwa hiyo wanachokifanya mtaji wao mwingine wanakuwa wameweka kibindoni. Huku watakuja kuchukua faida, kuna sehemu huku watachukua faida kwa sababu ndio wanavyofanya hivyo. Umeona? Let's say wamechukua faida labda katika sehemu hii. Labda wamekuja kuchukua faida huku. Umeona? Kinachotokea ni kwamba watasubiri tena, kwa sababu kumbuka kwamba kama wana sell wana sell, kama wameshafanya uamuzi wao kwamba wana sell au wana buy, watafanya hivyo. Wanaisubiri tena price ije react kwenye bei walio sell mwanzoni, kwa sababu waga wanachagua bei ya watu. Ndio maana hawa watu hawaingii ovyo ovyo kwenye order. Kuingia kwenye order wao ni process ndefu, ni vikao vinakaliwa, vikao na vikao, wanakaa wanajadili. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama hapo wameingia hapo, wataisubiri tena bei ije karibu na hiyo waliponunua mwanzo, au hata ikifika kabisa kwenye hiyo bei, au hata ikipita hii bei ikaja juu zaidi, ndio sehemu ambapo wanaingia tena, kwa sababu hiyo ndio inakuwa bei yao ya kununua. Na ndio maana unakuta kwenye ranging, unakuta ranging inatokea inakuwepo, kwa sababu buyer wanakuwa wameamua kununua kwa bei fulani, ni kwa sababu wanaingia kwenye order kwa kiasi kidogo kidogo. Umeona, hapa ndo tunapata sasa hiyo picha halisi kwamba wanaingia kidogo kidogo. Kwa hiyo maana yake bei ikija kureact katika hii sehemu hapa, ndio maana waga tunachukua uamuzi wa kusell hapa, kwa sababu tunaamini hapa before walisha sell hawa watu watakuwa hawajamaliza mtaji wao wote waliosell, kwa sababu hawa hawamalizagi mtaji wote wanavyosell, wanasell kwa kipande kidogo kidogo. Kwa hiyo unajua kabisa kuna round ya pili itakuja ambao watasell tena, bei ikirudi na bei ambapo ilipoondokea mwanzoni, ambapo bei ilipoondokea mwanzoni ndio sehemu walipoweka wao entry zao, wakasell na wakasababisha bei ishuke. Itakapofanyika chochote kile, bei ikarudi tena kwenye ile level, mara nyingi sana, usikalili, sio kwamba ni lazima, ila mara nyingi huwa bei ikirudi kwenye hii level, mara nyingi huwa ina react kama ambavyo ilivyo react before huku. Umeona? Na hapo tuseme 3 millions tena tuziweke hapa, kwa sababu hawa watu wanaingiaga kwa staili hiyo. Kwa hiyo bei ikifika katika maeneo haya tena, watakuja tena kuweka mtaji wao mwingine, watakuja tena kusell, kwa sababu hiyo ndo price yao pendwa, hiyo ndo bei yao pendwa ambao wameichagua kwa kipindi hicho au kwa siku hizo wataitrade. Hawa hawafanyi maamuzi tu ovyo ovyo kama sisi retail trader. Hawa wana mpangilio unaoeleweka, na ndio maana unakuta ile ripoti yao ya kwenye future trading kule inatolewa Jumanne, alafu inakuja kuchukuliwa Ijumaa, inatangazwa kwenye public Ijumaa, na bado inafuatwa, inakuwa ina maana. Watu wanaitumia Jumatatu na Jumanne na wanaitumia na inafanya kazi, lakini wenyewe walitrade huku Jumanne ya wiki iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa wana focus, huwa wakitrade trade yao wanakaa nayo kwa muda fulani, wana hold position, wanatengeneza faida, alafu ndo wanakuja wana exit position. Kwa hiyo namna jinsi wanavyo operate, wana operate katika mfumo ambao sio tu kwamba ni kirahisi rahisi. Ndio maana nakwambia kwamba hapo unaona bei ikija kureact hapa, ni asilimia kubwa kwamba watakuja kuingia waliosababisha bei ikashuka kwa nguvu hapa, watakuja tena kuingia hapa, hata kama sio wao, wengine watakuja kuingia hapa, kwa sababu tayari hiyo ni price ambayo inaonyesha kabisa kwamba hiyo ni level ambayo hiyo price ilikuwa inawavutia, kwa sababu wao wenyewe waga wananunua kwa price, kwamba sasa hivi tutanunua bei fulani, tutanunua bei fulani hivyo. Kwa hiyo hapa hii sehemu mara nyingi huwa tuna sell ikitokea hivi, kwa sababu tunajua kabisa ita react tena, bei itashuka tena kuja chini. Umeona? Ni hivyo. Sasa hii supply level kama hapa mimi bado haijafika huko juu, unatakiwa uwe patient, usubiri setup. Ndio hii, ndio maana naambia kwamba setup waga tunazisubiri sometime, na kuna siku unaweza usitrade kabisa. Kwa mfano kama hii isipofika katika hii zone yako, hautakiwi kutrade, kwa sababu kivyovyote vile ukitrade bado bei iko hapa, unakuwa umeingia kwenye riski kubwa sana. Umeona, ni bora ukaisubiri bei ifike hapo kwenye hiyo zone yako ambapo kuna possibility asilimia karibia 60 Inaweza ikareact kama ilivyo react before. Kwa hiyo hiyo level ni nzuri na hiyo sehemu ni sehemu nzuri. Tuendelee kuangalia tena mfano mwingine. Hii hapo ni supply level, almost supply level utaziona kila sehemu na pamoja na hii hapa hii supply level. Tena hapa nimeona kitu kabisa. Naona hapo ukiconnect hiyo supply level hiyo, umeiona jinsi ilivyokuwa connected. Unaona hapa bei ilivyosell. Ehe. Tuseme tunaongeza milioni 3 tena nyingine. Walianzia huku hawa watu. Walianzia huku. Unaona hapa. Hapa walisell aggressive kama unavyoweza kuona, unaona hii slope, unaona slope kubwa. Manake hiyo ni aggressive. Hawajakutana na mgomo wa buyer. Wameidrop bei aggressive, imedrop huku, lakini ilivyofika huku wakachukua faida zao na buyer na wenyewe wakaingia wakaanza kushoot na nini, ikaja ikaja ikacheza round, ikaja hapa ikafanikiwa tena kufika kwenye hii level. Sasa assume ungekuwa nimeshakufundisha hichi kitu ninachokufundisha sasa hivi, alafu umeenda kutrade umekutana na hichi kitu, manake ungechukua maamuzi haya haya kwamba hapa na sell kwa sababu tayari huku imesha react, na of course unaona jinsi gani hii strategy ilivyokuwa ina nguvu. Unaona hapo kwamba ilipo react hapo, manake kama mtu anakuwa makini, na of course wapo traders ambao wapo makini na wamepiga hela kwa hii setup, kwa sababu hii ni time frame ya one day, daily time frame, ni setup ambayo ina nguvu. Umeona ni muda, yani mpaka zinajitengeneza hizi, manake zimetumia muda mrefu, na hiyo ndo sababu trader wanaamini katika time frame kubwa kwamba lazima hiyo zone inakuwa ni zone ina umuhimu, very very important zone ndo hii. Kwa unaweza kuona bei imesha react mara mbili kwenye sehemu ya supply level. Kwa hapa ninapoisubiri mimi, kumbe ni mara ya tatu ije react kwenye supply level, na hiyo itakuwa strong zaidi kwa sababu tayari sehemu mara mbili zimesha react hapo. Manake hii ya tatu inazidi kuwa na umuhimu na inazidi kuwa na asilimia nyingi za kufika hapo na kubadilisha direction, kwa sababu ndo bei imekuwa ikifanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe ukitulia ukafanya backtesting kwenye nani yako, ukawa unafanya hizi backtesting, unaangalia hizi zone, unaangalia vitu kama vya namna hii. Sasa basi, kwa kusema hivyo ni kwamba aggressive selling ndio inayotuletea supply zone. Aggressive selling tunapata supply zone kwa sababu watu wamesell kwa kiasi kikubwa, na watu wengi waga wanachanganya hizi supply na supply na demand, wanazichanganya na ile support na resistance. Kama nilivyooanisha hapo awali, support na resistance tunatakiwa tuone support level na resistance level, na tunajua sheria ya kuchora support level na resistance level ni lazima tupate swing point zaidi ya mbili. Swing point zile sehemu ambapo bei inaenda inakunja kona, hiyo ni support na resistance. Lakini tunavyokuja kwenye demand and supply, hatuzungumzii swing point zaidi ya mbili, ni swing point moja tu, kona moja tu hiyo hiyo ambayo tunataka iwe aggressive, iwe kubwa, iwe na slope kali, slope ndefu, kama inaelekea chini ielekee chini bila kukutana na vikwazo vingi sana. Vikwazo obvious vitakuwepo, lakini visiwe vingi na vikubwa. Ndo kama hii unavyoona kwamba price yetu ime drop aggressive kushuka chini, lazima hii itakuwa ni supply zone. Na kuthibitisha hilo, unaona bei imekuja tena kwenye supply zone, imereact tena, ime drop chini. Manake hapa hii mimi ningekuwa hii naifuatilia USD CAD, ninge trade hapa kutokana na uelewa nilionao hapa. Nilikuwa na trade namna hii hapa, nilikuwa na trade hivi, na of course ningekutana na profit. Lakini kwa nini ninge trade hivi? Ninge trade hivi kwa sababu tayari najua kwamba kuna hii hapa level ambayo ni level ya sales, aggressive sales. Seller wamesell kwa kiasi kikubwa na wametengeneza supply zone, wamesababisha hiyo zone iwe ni zone ya supply. Haya, twende kwenye mifano mingi zaidi, tutaelewana zaidi. Kija hapo na kwenyewe unaona kabisa, unaona balaa hilo. Yeah. Unaona hapo hiyo supply zone.
Ngoja ni mark hivi. Hii ndo ile natoka kuizungumzia. Ngoja ni search pair nyingine hapa. USD JPY, United States dollar versus Japanese yen. Ja tutafute hapo demand zone pamoja na supply zone. Hii hapa ni supply zone na hii hapa ni demand zone huku chini. Hiyo ni demand zone. Ya tuwekea rangi yake. Hii demand, hii supply zone. Kwa nini aggressive? Aggressive selling, aggressive buying. Network inazingua, chart hairudi nyuma huku, nataka nirudi huku nyuma kabisa ili tupate kuziona hizi level nyingi zaidi ili tuwe familiar tujue. Ngoja niende kwenye pair nyingine. USD CHF, USD CHF. Yo. Nasemaje? Yeah. Bomba moja la supply zone hili hapa hili. Bomba moja la supply. Supply moja nzuri sana ambayo imenyooka. Unaona? Yaani ukikutana na hii tayari unaitem kwamba hii ni supply. Alafu unasubiri ukishai mark kama namna hii, basi wewe unakuwa umeweka mtego, yaani umetupa ndoano kwenye maji. Unasubiri kambale aje anase. Na kambale wako wewe atanasa endapo price ikija kureact, ikija kurudi katika hiyo zone. Lakini kama nilivyokuambia sio lazima irudi hapo. Kwa mfano ingekuja kugusa katika hii zone hapa, traders wengi wangejiposition sasa hapa kuisell na wangesell maeneo haya ya hapo. Wangeenda short hapo, wangetarget kupata faida hapa. Hiyo ni kama price ingereact kuja katika hii supply zone. Na kwa nini hii ni supply zone? Wewe mwenyewe unaona. Nimekwambia supply ni ile aggressive selling. Seller yani candle za kusell zimedrop na hazijakutana na tunasema kwamba kizingiti kikubwa kutoka kwa buyer. Kama unavyoona bei imedrop. Hii ni aggressive selling. Candle karibia 7 zote ni bearish, hakuna hata candle moja ya bullish. Bullish wamekuja kuanza kutokea huko chini, lakini candle zote hizi ni bearish na ni candle za maana. Kwa hiyo hiyo zone inakuwa ni zone ya supply, na price ikija kureact na sisi tuna react, ila kwa bahati mbaya haijaja kureact. Na hiyo ndio maana nawaambia na wasisitiza kila mara kwamba tusikremishe, na sio lazima, ila mara nyingi huwa inatokea kulingana na hizi strategies tunazozisoma, ila sio lazima. Nikikwambia kwamba hapa ikija hivi, sio kwamba lazima ije hapo, no. Ili soko mimi silipangii wala wewe hauwezi kulipangia. Hili soko linaendeshwa kutokana na mada yetu tunayosoma leo, demand na supply ndio vinavyosababisha hili soko limove. Watu wakiwa na demand wataibuy hiyo coin ambao wanaidemand, na watu wakiwa wanaimiliki au wanayo kwa wingi coin fulani au currency fulani, wataiuza kwa wingi hiyo currency. Hiyo ndo supply. Toe huu mfano hapo. Nataka tu tuwe na uelewa wa kuweza kuzitafuta hizi sehemu na kujua kuyaspot haya maeneo. Ukiona tu sehemu ujue, hii ni support level, hii ni resistance level, hii ni demand zone, hii ni supply zone, unakuwa unajua. Naona. Haya. Ukirudi nyuma hapa ndo unaipata vizuri supply zone yetu hii. Naona ilianzia huku, ili wali supply aggressive sell, aggressive sell, ikaja ikapambana ikatengeneza kama ranging hapa, afu ikaja ikaua hapa ikatengeneza aggressive selling group hadi chini kule. Kama hii hapa ni setup kabisa hii kwenye time frame ya daily time frame. Kama unataka kutrade, hii ni setup ambayo haihitaji hata mambo mengi.
Hii ni setup ya kubuy. Weka tu stop loss yako sehemu sahihi. Hii ni pair gani? USD CHF, United States dollar dhidi ya Swiss franc, pesa ya Ufaransa, French. Kwa hiyo hii ni setup kwa sababu tayari tunaona hapa bei imesha bounce chini mara ngapi. Hii ni setup kabisa na hapa hii utaenda kuitrade yenyewe. Unaona hii sasa ndio ile support level nilikuwa nawaambia. Unaona tumepata multiple rejection katika hii support level, na sasa hii rejection ya tatu hii imetokea na price, unaona buyer wamereact sokoni, wana nguvu, wanaonekana wanataka kuipush price ipande juu zaidi. Kwa hapa mimi kama ningekuwa na trade ningebuy hapo kwa price iliyopo hapo, nikitarget target ya kwanza itakuwa maeneo haya hapo. Kutakuwa kuna uchukuaji mkubwa sana wa faida hapo, watu wengi watakuwa wanachukua faida katika hii level hii, na hivyo hiyo tutakuwa target yetu ya kwanza, lakini kama price ikiendelea kureact vizuri tuta target ya pili na kuendelea. Ngoja tuendelee na hizo, tuendelee kutafuta hizo sehemu. Sasa hizi nyingine ujifunze kutofautisha kati ya aggressive selling na aggressive buying ninazokuambia mimi na news. News ni news, news ni kitu kingine tofauti. Usije ukaona news candlestick moja imeshuka ndefu ukasema kwamba hiyo ni nani, ni supply zone au ni nani zone. No. Supply zone na resistance zone tunazipata pale ambapo news itatokea kama news, alafu baada ya ile news yani itaacha impact, candlestick zijitengeneze hata candle tatu au nne au tano, lakini sio ile news ya candle yenyewe ninayozungumzia hapa. Kuna zile news kwamba imekuwa released alafu ukashangaa unaona candle moja limeshuka limekata limeshuka hadi chini au limepanda limepanda hadi juu. Hiyo hapo sio kwamba ndo nani hiyo news hiyo kwenye candle hiyo huwezi kuweka hizo supply zone au resistance zone, japokuwa hiyo sehemu itakuwa imejionyesha kama vile ni supply au resistance. Supply na resistance inatakiwa itokee naturally, itokee naturally ndio inakuwa very very powerful. Umeona, kama kusababishwa na news ni ile supply ambayo itatokea baada masaa machache baada ya news kuwa ishatolewa, lakini sio ile candle inayojitengeneza wakati wa news imekuwa released sasa hivi hapa, ile candle inakuwa sio kweli. Kwa ndo maana hapa nimeona, hapa nimeshtuka, nimeona hii inawezekana ilikuwa ni news hii, kwa sababu hii candle moja hii, angalia hii candle, hiyo candle nyekundu hiyo. Hii hapa unaona hii sio sehemu, naomba nielewe hapa, hii sio supply zone. Hapa hapawezi pakawa supply zone hapo, na huku chini hapawezi pakawa demand, huku chini na kwenyewe hapawezi pakawa demand kulingana na principles za trading. Umeona? Na inawezekana japokuwa mimi nakwambia kwamba hii sehemu chini sio demand zone, lakini upo uwezekano price ikaja hadi katika ile eneo alafu ikapanda tena juu, lakini kama ninavyokuambia kwamba lolote linaweza likatokea, ila wewe kama trader unatakiwa u execute order. Kazi yako ni kufahamu kinachotakiwa kufanyika na kukifanya kinachotakiwa kufanyika, full stop. No. Kwa hiyo hata kama ndio hii sio sehemu, lakini inawezekana price ikaja hapo, kwa sababu hata sehemu ambazo ni sehemu tunasema ndio sehemu nzuri, bado price sometimes haiji pale. Kwa hiyo price ina maajabu yake na haitaki kulazimishwa. Kwa hiyo hii candle moja hii, hizo sehemu nilizokuchorea hizo sio kwa mimi kama mimi siwezi kuzimark kwamba hizi eti ni demand zone na supply zone, never. Kwa sababu nini? Kwa sababu hii candle moja siiamini, hii sio organic, sio natural hii candle. Kwa maana nyingine kwamba aggressive selling lazima itokee kwamba buyer na seller wawe wapo wengi sokoni, wana buy wana sell, lakini hii candle moja inawezekana ni benki moja tu imeamua kusell na kusababisha hii price ikakata namna hii. Unaona? Kwa hiyo hizi sehemu bado zinakuwa sio. Nitoe hapo, nadhani nitakuwa mmenielewa. Mtandao naona unazingua huku. Ngoja tuzoom huku. Ngoja tutoke tu tuende kwenye pair nyingine, pair zipo nyingi sana. Ngoja tuende kwenye euro.
Euro Japanese.